Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja ya sajili ambazo zinasubiriwa hadi sasa ni sajili za ndani ya Yanga. Yaani Yanga Sports Club sasa hivi usajili wanaofanya ni usajili unaosubiriwa kwa sababu kila mchezaji wanaomtangaza ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. Tukiachana na upande wa Simba, wamekuwa wakitengeneza attention kubwa ya wachezaji wanaoenda kutambulishwa, lakini pale wanapotambulishwa ni kiasi fulani mashabiki wanakuwa hawana imani na kile kilichoonekana mbele ya macho yao. Tulishuhudia juzi wakasema kwamba wanamtambulisha mchezaji, wakatengeneza maandalizi makubwa, lakini akaja kutangazwa mchezaji mzawa Habibu Kyombo. Sio mchezaji mbaya, lakini kwa jinsi ambavyo walitengeneza mazingira ya kumtambulisha mchezaji, mashabiki wengi walidhani kwamba atakuwa ni mchezaji wa kimataifa, lakini akawa ni mchezaji mzawa. Ana uwezo mkubwa, lakini kiasi fulani mashabiki nadhani walikuwa wana nia ya kuona mchezaji wa kimataifa. Leo Simba Sports Club wakawa na nia ya kumtangaza mchezaji, wakatengeneza mazingira, lakini akaja kutambulisha mchezaji ambaye amecheza ligi ya hapa Tanzania akitokea timu ya Coastal Union, japo naye ni wa kimataifa, lakini alikuja mwanzoni kimajaribio ndani ya Simba, lakini mwisho wa siku mchezaji huyo akakataliwa kwenye majaribio, maana Simba waliona ni kama hana uwezo, lakini mchezaji huyo ameenda Coastal Union amefanya vizuri na Simba wamemhitaji tena, na sasa mchezaji huyo anacheza, atakuwa mchezaji wa Simba kuelekea msimu ujao. Lakini upande wa Yanga wametambulisha wachezaji, kila mchezaji ambaye amemtambulisha kiasi fulani amepewa attention kubwa baada ya kutambulishwa, kwa sababu wanatambulisha wale wachezaji ambao wana profile kubwa. Hadi sasa usajili ambao unasubiriwa ndani ya Yanga ni usajili wa mchezaji ambaye anatajwa kuwa na profile kubwa akiwa ni mlinzi wa kushoto. Nami moja kwa moja na kujuza taarifa za mchezaji huyo ambaye muda wowote kuanzia sasa Yanga watamtambulisha. Usiku wa kuamkia leo, watu wengi walitegemea saa 9 hiyo iliyotajwa na Engineer Hersi Said ambaye ndio rais wa timu ya Yanga kwamba ata kama lile agizo lake la kwamba usiku wa kuamkia leo Idi, kwamba Yanga Sports Club watamtambulisha mchezaji mwenye profile kubwa, huku akitaja baadhi ya data zake ambazo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa mno. Wengi walisubiri jambo hilo lakini hakutambulishwa. Sasa muda wote kuanzia sasa tegemea mchezaji huyo akitambulishwa ndani ya Yanga. Naye ni Joyce Lomalisa Mutambala. Joyce Lomalisa Mutambala amezaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 1993. Hadi sasa ana umri wa miaka 29. Amezaliwa Democratic Republic of the Congo, DRC. Yes, amezaliwa katika nchi ya DR Congo. Na mchezaji huyu anacheza kama beki wa kushoto kama nilivyokujuza. Amechezea timu mbalimbali. Amewahi kuchezea timu ya Royal Excel Mouscron mwaka 2017. Amechezea AS Vita DR Congo mwaka 2013. Naomba uelewe hicho. 2013 alichezea AS Vita Club ya DR Congo, lakini mwaka 2017 alichezea Royal Excel Mouscron. Hiyo ni baadhi ya data ninazokupa na nyingine nitazidi kukupa kulingana na atakavyokuwa anatajwa au nitakavyokuwa ninapata taarifa za usajili wake. Mchezaji huyu kwa sasa anacheza katika timu inayofahamika kwa jina la Sagrada Esperanca. Sagrada Esperanca, GD Sagrada Esperanca ya nchini Angola, ambayo inapatikana maeneo ya Luanda. Luanda, sio Rwanda, Luanda. Yes, ni Angolan Football Club based in Luanda. Yes, ni eneo fulani katika nchi ya Angola inaitwa Luanda, ndio sehemu timu ilipo, ndio makazi yake. Ni sawa sana kusema timu ya Simba inatokea Tanzania ila iko maeneo ya Dar es Salaam, Azam iko Dar es Salaam, Yanga iko Dar es Salaam, Coastal Union iko Tanga. Sasa na hii Angolan Football Club based in Rwanda iko maeneo yanaitwa Luanda, ndio timu hiyo inaitwa Sagrada Esperanca, GD Sagrada Esperanca ndiko anakotokea Joyce Lomalisa Mutambala, beki wa kushoto ambaye anakaa mbavu ya kushoto, ndo beki ambaye anatajwa kuja kujiunga na Yanga na muda wote kuanzia sasa atatambulishwa ndani ya timu hiyo. Usajili huu unaupa big yes au big no kwa sababu usajili wake ni 100% uko done, kilichobaki ni mchezaji huyo kutambulishwa. Ndio usajili wa Yanga wanaofanya. Je, usajili wa Simba ambao unabezwa?
Unahisi kiwanjani mambo yanaweza kuwa tofauti, kwamba hawa wanasajili wachezaji wanaonekana na profile kubwa, lakini uwanjani wasifanye kama vile ambavyo wanategemewa, lakini hawa Simba ambao wanabezwa wakaja kukiamsha zaidi. Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande comment, ya comment section. Tukutane wakati ujao, asante.